Kuna mchungaji sasa ni marehemu, anaitwa Mchungaji Yohana Marko. Amekuwa mtheolojia, profesa wa theology chuo kikuu cha Makumira. Baadaye akaja akawa msaidizi wa askofu, akimsaidia Sendoro, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, serikali ikiwa hapa tangu wakati wa Mwalimu Nyerere mpaka Mwinyi. Na alikuwa ni mchungaji mwenye influence. Tatizo lake alikuwa sio mtoaji wa sadaka. Na anashuhudia waziwazi Yohana Marko. Kwa sababu usije ukafikiri mheshimiwa mwalimu ni hawa walokole tu rika pasi ri robu kunena kwa lugha tu masaa yote na kufunga, na wengine wamefunga mpaka wamepata vidonda vya tumbo, sivyo? Na wachungaji, kuna na wachungaji na watumishi wa madhabahuni, wainjilisti ambao si watoaji wa sadaka, hata wazee wa kanisa ambao si watoaji wa sadaka, wako mstari wa mbele kwenye madhabahu wanasimama, lakini si watoaji. Sasa bingwa aliyetuongoza, aliyetusaidia ushuhuda wake ni Yohana Marko. Yohana Marko anasema nimekuwa mchungaji lakini nilikuwa si mtoaji wa sadaka. Na aliniita, siku ananipa ushuhuda, aliniita kunipa sadaka. Ni mtu mchungaji ambaye alikuwa amestaafu miaka 27 iliyopita. Siku aliponiita nikiwa mchungaji wa Kariakoo kwenda kuchukua milioni 15 za sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha faragha na maombi Bagamoyo. Ndio siku ananiambia nyumbani kwake ushuhuda huu. Ananiambia mimi nilitumika nikiwa msaidizi wa askofu mpaka nikastaafu, sijabarikiwa kabisa. Na akaniambia angalia nyumba yangu ninayokaa. My God. Akaniambia nyumba yangu ni hii ninayokaa. Sikubarikiwa katika uchungaji na level ya kuwa msaidizi wa askofu. Nilipostaafu nikaenda kwenye maombi, kwenye kongamano la maombi, nikashika madhabahu, nikalia kwa uchungu. Ni msaidizi wa askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani, Dar es Salaam, ambako serikali na viwanja vya bure vilikuwa hapa. Na washarika wake ndio Azania Front, ndio mawaziri wakati ule. Wangeweza kumpa hata viwanja vya bure. Akaenda akang'ang'ana kwenye madhabahu kumuuliza Mungu, kwa nini umeniacha kiasi hiki? Na mwanzoni nilikuwa mchungaji, nilikuwa sijaokoka. Anashuhudia, anasema nilikuwa mchungaji, nafundisha Makumira, nilikuwa navuta sigara. Lakini baadaye nikaja nikaokoka. Nimeishi kwenye uokovu na nikiwa mchungaji zaidi ya miaka 30. Lakini sikubarikiwa. Kwa hiyo siku hiyo akashika madhabahu kwa maombi, anasema niliomba kwenye kongamano la Afrika Mashariki, nikaomba, nilifanyika tena kule Kilimanjaro, chuo cha Marangu TC. Anasema Yohana Marko, Roho Mtakatifu akamuuliza, akamwambia Yohana, acha kulia, panguza machozi, katoe makamasi. Alafu Mzaramo anaongea Kiswahili kizuri, anasema wewe acha kulialia hapa, ondoka, kanawe uso, nenda, ondoka. Mungu anamwambia kwenye maombi, anamwambia tatizo lako utoagi sadaka, Yohana Marko. Akamwambia Mungu, ugomvi wangu mimi na wewe ni sadaka, ni sadaka tu. Akasema nilienda kwanza chumbani, nikaenda nikachukua kila hela niliyokuwa nayo kuanzia kwenye begi na hela nilikuwa nayo kwenye wallet, nikatoa siku ile pale kwenye ile madhabahu. Tena akasema ninatoa sadaka, aliyekuwa anahubiri ni Mfinland. Akamwambia leo nimeshikwa na Mungu, ni mwizi wa sadaka zake, nimezileta zote. Yule mzungu anashangaa, anamwambia hau? Anasema ndio, niombee. Akamwombea. Na kulikuwa kuna maaskofu wengine walikuwa pale wakamwombea Yohana Marko. Anasema alipokuwa anatoka Moshi kurudi hapa, akapata idea ya kuanza projekti ya kununua maeneo ambayo ni pori, ananunua mashamba na Mungu akampa na hiyo hela ya kuanzia. Anasema shamba moja alinunua Mkuranga, alafu alinunua kama hekari 100, alinunua kwa shilingi zisizozidi milioni 5, akakaa nalo miezi mitatu. Wakaja mapadri wa shirika la Roho Mtakatifu wa Katoliki wakanunua kwa milioni 300. Advertisement ya kwanza. Kwa hiyo akaniambia mimi siulizwagi tena sadaka. Na kwa kweli mpaka Askofu Yohana Marko, mpaka Yohana Marko anakufa, alikufa ni miongoni mwa wachungaji tajiri. Ndio aliniita akaniambia, katika madhabahu hii unayotumika, Roho ameniambia uje kuchukua fedha hapa milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha Bagamoyo. Na baada ya hapo alikuwa amenunua mashamba, alikuwa ananunua mashamba. Yaani watu wanamtafuta Yohana, wanamuuliza, mchungaji, tunaomba utusaidie, tunataka kujenga shule, tunahitaji hekari 200. Unakuta eneo hili ana hekari 200, kwingine ana hekari 300, kwingine ana hekari 500. Yaani ilikuwa ni project yake mpaka na staafu, na hakuwahi kuwa na private car akiwa mchungaji wa kawaida. Alipoanza kutoa sadaka ndio gari yake ya heshima na watoto wake. Na naongea wazi, naongea jambo la wazi, la ushuhuda wa wazi, mpaka alipoanza kujua kutoa sadaka. Si kuwa msaidizi wa askofu, sio kuwa mchungaji, sio kuokoka, sio kusimamia wokovu. Alikuwa ni mhubiri pia. Yohana Marko ndio alinisababisha nikawa mchungaji. Alikuwa ni mhubiri ambaye alikuwa akisimama. Siku moja kulikuwa kuna mkutano Jangwani, kabla ya kuhubiri akasema, siwezi kuhubiri kwanza, Yesu anaweza akaja wakati ninahubiri na wenye dhambi hapa watakosa kwenda mbinguni, waokoke kwanza watu hapa. Wakaokoka watu wengi kuliko ambavyo niliwahi kuona mahali popote. Ananiambia hata wakati ule nikihubiri watu wanaokoka namna hiyo, bado alikuwa sijabarikiwa. Lakini nilipoanza kutoa sadaka alipata financial freedom, financial economic freedom na financial freedom. Nisaidie kumpigia Bwana tena makofi yanayoeleweka.